Shindana kwa kudanki ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamleni waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani.
Karibu kwenye SpriteBballKings TV show, show yako kali ya mchezo wa kikapu Bongo na Afrika Mashariki. Na sasa nikwambie tu kwamba Sprite ndio suluhisho pekee la kiu yako ukiwa katika mishemishe zako za kila siku. Ndio maana tunasema Sprite, kiu yako kwanza.
Ni kwa mara nyingine tena SpriteBballKings 2020 ndani ya SpriteBballKings TV show. Leo hii nitakwambia niko na nani. Niko mitaa fulani hivi ya watu fulani hivi wa zamani. Utamjua mtu mmoja anaitwa Obasanjo Zeno, utamjua mtu mmoja anaitwa Bahati Mgunda, utamjua mtu mmoja mbaya sana Tanzania hajawahi kutokea, Ramadhani Abdalla Dula. Leo nipo kwenye kiwanja chao, lakini leo niko na mshikaji mwingine kabisa kwenye SpriteBbballKings 2020, 2018, 2019 kutoka Dream Chasers. Pande hizi za Zanaki nitakueleza, atatueleza kifupi wapi wanafeli Dream Chaser, kwa nini wao kila siku robo finali, mara wametolewa, mara atatuambia kwa nini. Ni PG Ladislaus. Kama kawaida nipo kiwanjani hapa kuja kumcheki mshikaji mmoja hatari sana wa mambio, mbuni mmoja mrefu sana afai, ukimtupia mipira mbali basi ndo bwana. Bwana vipi?
Safi kabisa kaka.
Nipo na mchizi wangu hapa, nipo na mchizi wangu atajitambulisha mwenye, sitaki kuongea sana. Bwana unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Jovin Charles Ngoe, ni captain wa timu ya Dream Chaser.
Bwana captain wa Dream Chaser huyu hapa.
Yeah.
Mbuni mrefu. Kwa nini wanakuita coach kwanza?
Wananiita coach kutokana na nilivyokuwa bado chali, nipo primary nilikuwa nacheza football kabla sijaanza kucheza basketball. So nilikuwa mrefu katika machali ambao nilikuwa nasoma nao, kwa hiyo nilikuwa nacheza football, mimi ndo nacheza namba 9 alafu nafunga magoli ya vichwa sana yani. Kwa hiyo ndo ikaanza, wewe bwana ni coach yani, kutokana na ile coach wa Liverpool.
Sasa AK yako coach kwenye football, kwenye basket wanakuita nani?
Kwenye basketball bado yani watu wananijua kama coach kwa sababu jina langu watu wanaolijua ni wachache, ni wale watu wangu wa karibu na ile familia yangu ambao wapo close sana. Kwa hiyo jina coach yani nimelichukua mpaka kwenye basketball yani ndio jina ambalo linafahamika yani.
Bwana wewe ni founder ama wewe ni mwanzilishi wa Dream Chaser. Wengi tunakufahamu hivyo.
Yes.
Tatizo liko wapi Dream Chaser? Kwanza historia fupi tu, kwa nini umeita Dream Chaser kwenye SpriteBbballKings? Jina lenyewe limetokea wapi?
Yeah. Dream Chaser kwanza ni foundation yangu mimi inaitwa Dream Chaser Basketball Foundation ambayo nilianzisha 2013 kwa ajili ya kuwa nafundisha watoto wadogo, nilikuwa natoa individual training. So ilivyoanza SpriteBbballKings 2017, msimu wa kwanza kwenye usajili nilivyoenda, nikasema okay, kwa nini nisisajili Dream Chaser hata watoto wale ambao nakuwa nawafundisha wapate chance ya kucheza. Ule msimu wa kwanza kweli nikasajili, tukaingia kama Dream Chaser alikuwa na watoto wengi sana na wachezaji wakubwa walikuwa watatu, kwa hiyo walikuwa na chance ya kuwa na wachezaji karibia 6 ambao ni young blood. Kwa hiyo 2017 ndo tukasajili Dream Chaser, nikaingiza na kweli watoto wakacheza. Kuanzia hapo jina likawa limekuwa kwa sababu tulipata chance ya kuingia mpaka robo finali mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukaingia nusu finali. Kwa hiyo jina likawa limekuwa kweli Dream Chaser, na kweli watoto wale ambao wengi sana wamepitia na wafundisha fundisha kidogo, sasa hivi wamefika level fulani. Kwa hiyo ishakuwa brand ambayo nao sasa hivi kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho nimekifanya na kitaendelea kuwa hivyo, na mwaka huu na miaka inayoendelea Dream Chaser itaendelea kusumbua katika mashindano yote ambayo wanakuja na tunakuwa tunasajili kwenda kucheza.
Kwa kifupi, we basketball yako umeanzia wapi labda? Kwa kifupi tu, timu ulizocheza kidogo tu.
Basketball nimeanza kucheza Don Bosco Upanga. Mimi nimesoma shule ya sekondari ya Azania. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka tukaenda kusoma, tukishatoka darasani lazima uende Don Bosco. Kuna kituo cha kujisomea. Sasa ikifika umeshachoka saa 9 saa 10 pale kuna uwanja. Kwa hiyo mtu unatoka unaanza kurefresh mind, unachukua mpira unarusha rusha, unarusha. Sasa nikaona mbona mchezo ni mzuri hivi na unavutia yani, ukishoot unapata, unaona. Nikasema ngoja nijaribu. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kucheza pale Don Bosco na uzuri ndo ikaja kliniki za Hashim Thabit 2010, ndo nilikuwa nipo form 3. Nikaanza kwenda kwenye kliniki, naona Hashim anatufundisha, ndo alikuwa amerudi. Kweli ile mimi ilinipa motisha sana kucheza kwa sababu tulipewa vifaa, mipira, ndo nikaanza kucheza serious basketball, nikakutana na coach Bahati na coach Kabilora Shomari KB, ndipo foundation yangu ya kucheza basketball ilipoanza, na Tangia nimeanza kucheza, nimechezea timu ya Jogoo mpaka sasa hivi nachezea timu ya vijana. Sijai kuhama klabu ya vijana, ndio klabu ambayo naichezea mpaka sasa hivi msimu wa 2020.
Turudi kwenye Sprite B-Ball Kings, sio?
Yes.
Miaka miwili sasa hivi mmecheza, mitatu Dream Chaser, si ndio?
Mitatu. Yes.
Wapi unafikiri Dream Chaser inakwama? Ilipokuwa kwa sababu ilianza robo finali, ilivyofika ikaenda nusu finali, lakini msimu wa mwaka jana imetolewa, imefanya vibaya kwenye kwa maana kwamba imetolewa robo finali, kwa maana kwamba progress badala ya kwenda mbele tunasema narudi nyuma, tofauti na ukizungumza labda kama tunazungumza kama Flying Dribblers wanakuwa na consistency.
Robo finali tena. Imetolewa robo finali pia. Ndio. Yes.
Tatizo liko wapi kwenye Dream Chaser?
Kwenye Dream Chaser sioni kama ni tatizo sana. Cha kwanza ambacho mimi naona sio tatizo, ni changamoto ambazo tunazipata. Kikubwa, mashindano ya Sprite B-Ball Kings yalivyoanza, kila mmoja alikuwa anachukua ni mashindano ya kawaida. Lakini kila mwaka unavyozidi kuja yanazidi kuwa mashindano magumu na mashindano ambayo lazima uinvest kwenye wachezaji na kila kitu uweze kufikia katika lengo fulani. Kwa hiyo tulivyoanza ilikuwa ni kwamba vijana wengi wanacheza, wanapata experience, but tunapoelekea nao inakuja sehemu ya ushindani. Una select wachezaji 6 ambao ni best player ambao lazima wachague wewe, lakini nao ishakuwa sehemu ambayo kuna hela, lazima invest kitu uweze kupata kitu. Kwa hiyo sasa hivi kuna ushindani wa kuselect wachezaji. Ndio unajikuta wachezaji wengi ambao timu inakuwa nayo wanakuwa either kama hauna capital ya kuwalipa kwa muda ule, kuwa hold, bwana tuna miezi miwili ya Sprite B-Ball Kings, njoo kwangu tutafanya mazoezi, Dream Chaser ndo team, kila mechi itakuwa nakupa labda kiasi fulani, tukishinda then tutaangalia vile tunavyogawana ile pesa.
Kwa holding. Okay, coach. Do you think tumefikia kwenye level hiyo kwenye Sprite B-Ball Kings, yani kwa maana kwamba kuwa hold watu kusema bana ili shindano linachukua miezi miwili na financial na capital ya karibu tuseme milioni 2, kwamba nitakuwa nawalipa watu ili niweze kushinda ile shindano?
Yaani unachokisema ni sahihi kabisa. Yaani sasa hivi Sprite B-Ball Kings ilipopeleka basketball ya Tanzania ndio sehemu ambayo tulikuwa tunataka kwenda. Yaani lazima kuwe kuna value kati ya kwa nini mimi nicheze hapa na kwa nini nisicheze hapa. Sasa ile sasa hivi inajitokeza kwenye Sprite B-Ball Kings. Yaani kama hauna hela ya kuwahodi wachezaji ndani ya miezi miwili ya mashindano, wataenda kwenye timu ambayo inaweza kuwahodi, kwa sababu tunachokiangalia sasa hivi timu nyingi ambazo zinafanikiwa kufika nusu finali, finali ni timu ambazo unaona kabisa zimeinvest kwenye wachezaji, zimetoa wachezaji mikoani, zingine zinawalipia wachezaji kutoka ambao walikuwa wanacheza labda Uganda wapi, wanakuja kucheza zile nusu finali na finali. Kwa hiyo ile yote ni capital. Kama una capital ya kuwahodi wachezaji, una maintain kabisa unafika nusu finali na finali. Kwa hiyo kama Dream Chaser hilo tumeliona, lakini mimi sina capital ya kumpa mtu aje acheze kwenye timu yangu. As long as timu yangu naamini ni nzuri na ina consistency, sijawahi kutoka sijui robo nini kwenye makundi, watu tunafika level fulani na tunafungwa kabisa, tunakuwa tumefungwa. Kwa hiyo naamini kuna wachezaji ambao sasa hivi nitawa recruit na naamini katika msimu wa 2020 tutafanya vizuri zaidi.
Sasa coach, unaamini kwamba Mudi na mchenga wake anashinda kwa sababu ya capital wala sio mazoezi?
Bwana, kwanza Mudi kama Mchenga anafanyia mazoezi wapi?
Mchenga anafanya mazoezi si Don Bosco?
Katika wachezaji ambao wanacheza Don Bosco wanafanya mazoezi kwenye finali au ukianza mashindano nusu finali, wachezaji wangapi ambao wanacheza unawajua? Anacheza Msachacha, anacheza Baraka, anacheza Isa Kwisa, anacheza Joy Tarimo na Babui.
Anacheza Baraka, George Tarimo, anacheza Cornelius na Babui.
Na Babui. Ile inategemea. So katika wachezaji ambao wanafanya mazoezi katika Mchenga wanaocheza ni wachezaji watatu. Au wengine wote anakuwa amerecruit kutoka Mbeya, kutoka JKT, si kutoka wapi, na wale ndio wanampelekea yeye ubingwa. Lakini ni kwa sababu gani? Tayari ana consistency ya ubingwa mara ya kwanza, ubingwa mara ya pili. Kwa hiyo anapokuja kuapproach wewe kama mchezaji bora, obviously lazima ushawishike kwenda, kwa sababu unajua kuna kitu kimeshafanyika na kinaweza kuendelea kufanyika.
Wewe umezungumza kwamba Mudi ana recruit nje na nini na nini. Ikija tena leo hii, wewe umejipanga kupambana naye vipi? Kwa sababu itarudi tena cycle ile ile. Ah, bana alienda Moshi kachukua, alienda Mwanza kachukua. Mimi sina uwezo, kwa hiyo nitakuwa msindikizaji.
Hilo swali kweli mimi siku nilichojiandaa katika hili nimesha wafuata wachezaji ambao naamini nikiwa nao kwenye timu yangu tunaweza tukafika sehemu ya finali na tukachukua ubingwa, kwa sababu wachezaji nilikuwa nao mwaka jana tumeweza kufika robo finali. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao nimewaapproach si chini ya wachezaji watatu ambao naamini wawili wanacheza ligi, mmoja hachezi ligi. Hawa wachezaji nikiwapata katika timu yangu ya mwaka huu, Ladi, amini usiamini, finali hii hapa.
Klochi, Umeniambia hapo kwenye kurecruit, umenikumbusha. Msimu wa mwaka juzi Corneli alikuwa wako.
Ndio.
Leo hii unaenda kuniambia una replacement ya Corneli kuliko Corneli.
Kabisa. Replacement ya Corneli kuna mtu anaitwa Gwarugano John. Ndio atakayechukua nafasi ya
Walugano si huyu alikuwa nani hapa hawa wakina David chuo St.
alikuwa anacheza St. Augustine.
Augustine.
Sasa mwaka huu ndio mchezaji ambaye atakuja kureplace Cornelius John.
Bwana kocha cha kwanza katupa exclusive hapa. Nikwambie kama wewe mtazamaji wa unaangalia Sprite Bball Kings 2020, kocha amegusa kwamba kuna usajili wa bwana Gwalugano. Kwa hiyo mwaka huu tutegemee Gwalugano ndani ya Dream Chaser.
Ndani ya Dream Chaser, yani hicho kipingiki, na mchezaji mmoja ambaye ni matata sana na siwezi kumtaja sasa hivi, naye atakuwepo. Kwa hiyo tayari na wachezaji wawili kibindoni ambao na uhakika, bado mchezaji mmoja. Kama nilivyokuambia anahitaji wachezaji watatu. Kwa hiyo naamini na huyo mchezaji mmoja akiweza kusaini Dream Chaser hakuna maajabu mengine.
Yawezekana ukazungumza wachezaji, impact ya wachezaji kwa ujumla ni kwa maana mkiwa watano sita.
Yes.
Lakini tunaona mtu kama Baraka ana make difference au analeta, yani anaweza akaamua matokeo yeye peke yake. Wewe kama wewe coach leo hii utashindwa kuamua wewe kama wewe, yani ukiwa na nguvu ya Baraka na ukapata mtu mmoja kuchukulia rebound.
Basketball mimi nachokiamini ni mchezo wa teamwork. Hata Baraka ana change matokeo, lakini angalia anapo change matokeo ana change akiwa na wakina nani? Yaani watu ambao wana change matokeo, watu ambao wanakuwa nyuma yake ndio wanaofanya yeye aweze kufanya ile maamuzi. Anaweza akaja piga crossover akashoot 3 point, amepata it's okay, amekosa it's okay, lakini anajua once we go, nikikosa ile 3 point na hakika 80% rebound atachukua watu, na tukirudi huku 80% watu watafanya defense. Kwa hiyo maamuzi pia, unaweza kuwa mchezaji mzuri, maamuzi yako yana depend kwenye timu, kwa sababu unakuwa unajua 100% kitu maamuzi unayofanya na backup kubwa sana ya timu.
Sprite Bball Kings tofauti na ligi, sio?
Sana sana.
Sheria zake very different. Baraka kwenye ligi hajawahi kufunga pointi 60 mpaka 59, si ndio?
Yeah, kabisa.
Lakini kwenye Sprite Bball Kings anafunga pointi 50 mpaka 60. Kipi kinawakwamisha nyinyi? Kwa sababu imetengenezwa kwenye mazingira ya offensive. Nyinyi ambao tunategemea kwamba mtu kama Klochi, sio sema ukienda labda tamaduni utasema mtu kama Babu, ukienda sijui Frank Dibla utasema mtu kama Habi Mayeye au Jackson. Kipi kinakuwa changamoto? Kwa sababu kama unatoa 60 wewe, mwingine akatoa 20, sidhani kama mnaweza mkafungwa kwa watu watano wakachangia point 10 10.
Hiyo inawezekana kweli, ukafunga point. Unakumbuka mechi ya robo finali?
Nakumbuka.
Nilifunga point 42 lakini tulifungwa.
Na aliyekufuata baadaye kufunga point 42
Alikuwa na point 29.
60 na ngapi?
Ilikuwa 60 na kitu.
Anayekufuata baada hapo.
Sikumbuki.
Lakini ukipata watu wanaokupa double figure
Aha. Okay, kikubwa ni kwamba ninachotaka kumaanisha kwamba nitafunga point 40, lakini katika kufunga point zangu 40 kuna mwingine atafunga point labda 20, lakini katika wale wengine ambao walikuwepo kwenye timu mwingine ana point 0, ana point 0, umeona? Sasa ile cha kwanza kama timu wale ambao wanakuwa haushei nao ule mpira pia. Of course tunaenda kushindana, tunataka ushindi, lakini tunaposhinda nimefunga point 60 au point 40, pale ndipo kweli kila timu, hata wachezaji wenzangu watanisifia kwa moyo wote, mchango wote utakuwa unaonekana. Lakini kikubwa ambacho tutakuwa nakiangalia kama team cheza pia ni kucheza as a team, kwa sababu mchezo wa furaha tuna enjoy. Kwa hiyo kushare mpira ni kitu muhimu. Ndio maana cha kwanza tuangalie kwanza timu inachezaje, afu ushindi unakujaje. Hata hivyo Baraka anafunga point 40, lakini wapo wakina Babui, wapo wakina Nana anafunga point wakina Musa anafunga point 20 pia na wenyewe.
na Musa.
Kwa hiyo double figures zinakuwa nyingi kuliko unafunga point 40 afu timu inafungwa. Kwa hiyo kama sisi nadhani hicho kitu pia tunakiangalia sana kwenye teamwork. Kwa hiyo bora tushare point 10 10 20 tushinde kuliko mtu afunge point 40 afu tunafungwa.
Tukizungumza Dream Chaser imekuwa na igizo jipya na watu wanaondoka.
Kabisa.
Sasa hivi unavyo frame timu yako, na wachezaji wangapi wameondoka na wachezaji wangapi wapo ambao unasema hawa niko nao, lakini kuna wengine wameondoka kama sita. Naamini wameniomba kuondoka. Ni wangapi?
Kusema kweli mpaka sasa hivi sijapata call ya mtu yote ambaye anaondoka. Ingawa wachezaji sometimes mtu mwingine anaweza akawa anataka kuondoka, lakini Anasubiria ile final say ya timu pinzani inayomtaka. Unajua? Kwa hiyo sisi, mimi bado sijapata call yoyote mchezaji anataka kuondoka, ila naamini wachezaji wote wale 10 bado wapo kwenye Dream Chaser, na kuna wachezaji wengine 4 ambao wanataka kuingia.
Klochi, kuna vita ya usajili,
Kubwa sana kuliko unavyofikiria wewe.
vita ya ushawishi kwamba we njoo huku njoo huku.
Kubwa sana, yani kuliko, na sio ushawishi wa maneno. Sasa hivi msimu wa kwanza ulikuwa ni ushawishi wa maneno. Oya wewe mshikaji wangu, tunafahamiana mimi na timu yangu ipo hivi, njoo tucheze, nipo mimi na mimi. Sasa hivi unamshawishi mtu, ni mshikaji wako, mchezaji wako, anakukubali, anakuelewa, anasema ndio, lakini huku nyuma kuna backup ya watu wanaomshawishi na maneno na pesa pia. Kwa hiyo mwisho wa siku ikishafika deadline kwamba ligi inaanza kesho kutwa, ndipo unasikia bwana mtu fulani yupo huku, mtu fulani yupo huku. Ndio maana kwenye usajili hata mwaka jana ilikuwa inaleta sana fujo sana, kama mchezaji mmoja anaitwa Jackson Brown.
Najua.
Ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo ni influence ya pesa hiyo.
Sasa Klochi, ukiniambia hivyo unanirudisha nyuma kidogo kwamba mbona kama naona mchenga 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 itaendelea. Mwanzo unataka kusema kwamba kuna watu wanataka kucheza mchenga kwa sababu wanashinda. Kuna watu wanataka mchenga kwa sababu wanapewa mpunga.
Punga.
Sasa we nguvu hiyo unayo, yani umeingia jimu umejikusanya, yani ukapiga chuma, yani sasa mwaka huu unakuja 2020.
Yaani 2020 kama nilivyokuambia, wachezaji ni watatu ndio wanahitaji waongezeke kwenye timu. Tayari nimeshaongea nao na uwezo wa kuwa hold.
Unawapataje? Leo Klochi, leo mchenga akitokea wewe unampataje huyo? Wewe una kitu.
Mimi
Wewe una kitu. Kama mimi, wewe uko kama mimi, una kitu.
sina kitu cha kuchukua wachezaji zaidi ya watano kutoka mikoani, si kuchukua wapi waje wacheze, lakini na uwezo wa kodi wachezaji watatu ambao nahitaji sasa hivi kwenye msimu huu, na tayari nishaongea nao.
Kwa hiyo nataka kuniambia ukiwapata hao watatu biashara imeisha.
Watatu tu imenitosha, kwa sababu timu zipo nyingi, siwezi ng'ang'ania wachezaji wote, na wachezaji wanatakiwa wawe 6. Kwa hiyo mimi wachezaji watatu tu msimu huu wanaongezeka watatu, si bado sijapata malalamiko na nataka kuhama wala nataka kuondoka. Kwa hiyo tutakaa kama timu, kama haondoki mtu yoyote, it means kuna wachezaji ambao okay bwana fulani na fulani uta squeeze hapa, fulani asogee hapa, tuone timu itafika wapi msimu huu, hata kama ikiwezekana.
Kama hela hamna, uchawi si upo, unaamini?
Mimi siamini katika uchawi ase. Mungu ndo anaye control maisha yangu, na siamini katika kitu kingine zaidi ya Mungu.
Wewe lakini ushawahi kusikia kwenye basket kuna watu wameshindwa kutumia upande wa pili wa faranga kwa maana kuodi wachezaji wakaamua kwenda kupeleka kwenye shoti ikipigwa ende pembeni.
Hayo ni maneno ase, yapo na sehemu yote ambayo tayari kuna kitu kinachoitwa riziki, watu wanashinda wanapata kitu. Hayo mambo yapo, lakini sana na hizo imani ni za watu ambao mimi sasa uje uniambie, mimi nakwambia kitu kimoja, mimi ukija kuniambia sasa hivi Mungu hayupo, ladi tunapigana.
Yanazungumzwa lakini kwenye Sprite hii.
Kwa sababu mpaka hapa nilipofikia, alafu unaniambia mimi Mungu hayupo, ni ugomvi mkubwa sana kwangu.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hizo ni imani za watu, na mnavyokuwa mnacheza stiki kwa kitu mnachokiamini. Anayeamini hivyo amini hivyo hivyo, lakini Mungu anapenda michezo. So anayejitoa, unamwomba Mungu, unajituma, asikia unafanikiwa.
Okay. Umecheza Sprite 3, si ndio?
Ndio.
Best moment yako kabisa, yani unasema bana mimi nikilala chumbani bana, kuna mwaka mmoja yani mimi nasinzia basi tu yani. Ule mwaka ulikuwa wangu afu kuna kitu nilikifanya yani siwezi kukisahau. Ipi?
Yani moment ambayo siwezi kuisahau ni ya mwaka jana. Msimu wa mwaka jana ambao Flying Dribblers walikuwa hawezi kutufunga sisi. Na tulikuwa tushafunga.
Kwa sababu gani hawezi kuwafunga Klochi?
Alikuja kutufunga baada ya kumchezesha Jackson Brown, ambao ndio issue ambayo nakwambia kwenye issue ya usajili ambayo inakuwa haieleweki. Na ile mechi ilikatia rufaa.
Amenikumbusha mjomba, sio kuja na makaratasi mlikuwa.
Ile mechi ilikatia rufaa kwa sababu hicho kitu hata tulichokiongea kwenye sasa hivi kwenye usajili lazima system ichange. Unafanya usajili, bwana wachezaji ni hawa, majina ni
Ngoja nikutoe wasiwasi kuhusiana na usajili sasa hivi vitu tofauti. Yaani sasa hivi tofauti. Sio mwaka jana bana linisajilia Klochi. Sasa hivi vitu tofauti. Na inawezekana vile vile ikawa tofauti hata kwenye yani mchongo mzima umebadilika. Tusubiri, lakini mimi naamini mchongo mzima umebadilika. Hilo ondoa wasi. Sasa hizi sisi tunataka hapa flow kwenye hilo goma.
Sasa kwenye
Liongee lenyewe watu wasilete karatasi.
moment ambayo sitakuja kuisahau, ambayo nilikuwa najua kabisa naelekea kwenye sehemu ambayo ni mafanikio ya Dream Chaser, ni ile mechi ambayo tumecheza robo finali.
Kuanzia kota ya kwanza, ya pili na ya tatu, mchezaji alikuwa amezuiliwa kucheza Jackson Brown kwa sababu alikuwa hajakamilisha usajili. Lakini baadaye wakaja kwamba mchezaji huwezi kumzuia kucheza, bali acheze alafu then mtakata rufaa. Kota ya tatu akacheza, kweli yule mchezaji alikuwa threat. Mimi mchezaji wangu, wachezaji wangu wengi alikuwa ameumia, kama Mwemezi alikuwa big man, aliumia enka akawa ametoka. Kwa akaja akachange mchezo na kweli ile game akaja akashinda. Lakini ile game tulikuwa tushaishinda sisi. Kwa hiyo ile moment katika mashindano ya Sprite Bball Kings siwezi kuisahau kwa sababu ni sawa sawa, yani kitu niki hapa naenda nusu finali, alafu nilikuwa naenda kukutana na Kigamboni Heroes ambao walikuwa ndani ya uwezo wetu, alafu unaninyang'anya kwa kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo ile moment kweli mimi ilinihuzunisha, na nilipokuja kwenye ATV kwenye rufaa, basi tu yani.
Okay, kwa mfano verification ya Jackson ilivyokuwa. Ni clarify tu hapa kwa maana rahisi.
Sawa sawa.
Jack alikuwa kwenye BL, si ndio? Kwa hiyo unaweza kumsajili kwa sababu mimi nimeona tamaduni kikiwa na Portland before walikuwa wanasajili mtu kama mwalimu, lakini mwalimu yuko chuo.
Sawa sawa.
Ina maana kama nakusajili uko chuo, nafasi iko blank, nikaiweka nikareserve kwa sababu ya coach akija acheze, labda akupiga picha kwa sababu hakuwepo, lakini kuna nafasi nyingine ya kupiga picha kwa sababu mlimsajili, si ndivyo? Kwa hiyo mimi ninachojaribu kusema kwamba tusiweke kwamba ile coach, yani kwamba da nikimuona sasa Ladi katokea nianze kuleta malalamisho kwa nini Ladi acheze, lakini ana qualify kucheza, si ndio?
Sawa sawa. Yani
Yaani mimi natengeneza timu, ninachojaribu kusema kwamba wewe ukiwa unatengeneza timu, tengeneza timu ya kwamba mimi Dream Chaser natengeneza, nataka iwe sio kama mchenga. Alalamiki. Anakaa, umesema anatumia mfuko, anatengeneza timu. Kwa hiyo wewe umejifunza nini kwenye hili? Yaani kwamba yeye ana concentrate na cha kwake tu kwanza. Hiko kingine cha pili kitakuja baadaye.
sawa sawa. Yes. Bwana, kikubwa nilichojifunza, andaa timu yako. Mfano Dream Chaser tunajiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano, na kikubwa ambacho naomba kama usajili unafanyika, wachezaji ni 10, kila captain, kiongozi, coach naomba awe na verify majina yake 10 kabla ya mashindano kuanza. Ile roster ya timu zote na wachezaji majina yao yanakuwepo. Mimi kama mimi captain na kocha wetu, mfano mimi naenda kucheza na timu fulani, najua kabisa wachezaji wa timu ni huyu huyu na huyu, hao ndio wamefanya usajili. Wewe hata kama unavyofanya tactics za game, nakuwa najua nadili na watu kama hao. Kwa hiyo na hicho kitu sio kwamba timu zinakuwa hazijajiandaa, lakini ni pale kutegemea kile ambacho ulikuwa ukitegemea. Hilo ndo tatizo.
Mfano Dream Chaser mmetoka, ikawa kuna kipengele kwenye kanuni wameweka kwenye kanuni za Sprite Bball Kings kwamba unaweza ukaongeza nguvu kwenye hatua robo finali ama nusu finali, ukachagua yoyote ukaongeza. Unasemaje kuhusiana na hili?
Mimi Dream Chaser nikifanya usajili tayari nakuwa nishasajili wachezaji 6 ambao wanacheza ligi.
Naelewa
Sijui umenielewa. Kwa hiyo unaposema nije kuongezea mchezaji mwingine ambaye baada ya timu yake imetolewa kwenye mtoano, sioni kama kuna mchezaji atakuja kudepress nafasi. Lazima wachezaji mzuri yoyote lazima atakuwa anacheza ligi. Kwa mimi naamini kabisa sitofanya usajili baada ya mtoano. Labda iongezeke kwamba baada ya mtoano unaweza kusajili mchezaji mmoja, wachezaji wa ligi wawe 7. Hapo inaweza ikawa inasaidia zaidi.
umemsikia coach huyo amezungumza mengi sana, lakini kikubwa bwana, Sprite Bball Kings 2020 kama kawaida tupo tunalisongesha, lakini amezungumza kitu kimoja, jamani, mfuko mfuko. Kama una milioni 10 imewekwa ubaoni, wewe unaweza kwenye 10 ukasema mimi natafuta 2 tu, kama mimi bwana Ladi na timu yangu natafuta 2, natafuta majembe yangu kama matatu manne matano, na kuwa nayatia laki mbili mbili, alafu nikiatia mbili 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 nayatia kwenye tournament miezi miwili. Kwa hiyo miezi miwili kwenye laki mbili mbili si laki 4, na watu watano si milioni 2, alafu naingiza chama. Kwa tuanze kufikiria, amejiongeza kwa maana ya kwamba sasa ni wigo mpana, watu wanatafuta pesa, watu wako serious.
Kabisa kabisa kabisa.
Michuano imeingia. Mwanzo ilikuwa kimasiala masiala mwenyewe anasema, lakini sasa hivi amekuwa serious kwamba huwezi kumdanganya mtu na hela kwamba bwana kwa maneno bila hela, bwana njoo cheze timu yangu.
Njoo tucheze.
Yamepitwa na wakati. Kwa anza kuandaa timu yako sasa hivi. Anza kupiga jalamba mzigo, yani anza kupiga jalamba saizi mapema, na yule uliokaa nyumbani anza kujifua sasa hivi.
Kama una timu ladi hivyo hivyo, kama una timu, una pesa, kuna timu.
Anasema kama una timu una pesa, na una pesa una timu. Kwa hiyo mzigo kama unao unao.
Yani wewe kuna timu, wewe ni ndio bwana, timu hii hapa unaweka mzigo.
Basi tuonane tena Kipindi kijacho ni mimi hapa Ladislaus aka the PG Point Guard kwenye Sprite B-Ball Kings 2020. Usikose kukiangalia kipindi hichi kila siku Jumamosi kupitia EATV Tinga namba 1 ndani hapa. Tutakwambia kuna mambo mazuri yanakuja. Siku mbili siku tatu nitakueleza kuna siri hapa iko chini ya carpet, utanielewa.
Noma kweli.
Hey yo, Sprite B-Ball Kings 2019. NomaKweli. Touchdown.